Mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa. Leo nina kile kifurushi cha moto ambacho ni kila siku nakuwa naongea, nina kifurushi cha moto ya leo. Sasa ni full package kama unavyomuona mbele yako hapo ni Prophet Dickson, yaani tungesema kwa lugha ya Kiingereza pale tungesema Professor Dickson. Bila shaka unaelewa sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuhappen aidha kutokea katika mtaa wetu, na kuna watu wana pikipiki zao, kuna watu wengine wametoka DRC wamekuja hapa wanawatambia wasanii. Niko na Professor Dickson leo ana clear kila kitu, lakini kubwa kuliko amesema ana ofa ya wasanii, yani ofa ya pikipiki kwa wale wasanii ambao wanajiona kabisa wana bodaboda atawazawadia. Lakini pia Bellamy Muka ambaye ametoka Kongo pia na yeye ana ofa ya zawadi kutoka kwa Professor Dickson. Niko naye hapa tumsikie. Mimi naitoka mtu na nusu, niko na Sanjay nyuma ya kamera. Vipi kaka?
Bien papa, bien.
Nakuona.
Na mimi nakuona papa, c'est-à-dire tunaonana,
Okay, mishe zinasemaje?
mambo iko kitoko, iko vraiment tokos.
Topos.
Yeah.
Nakubali sana. Leo kwanza tunaanza na jambo gani leo? Naona kuna mambo mengi ya kuzungumzia, yaani kuna mambo mengi ya kuzungumza. Kuna mambo ya pikipiki vijana, kuna kauli moja ambayo mimi nilisikia kutoka kwako ambayo mimi ilinitatiza ni ile ambayo uliongea una mavitu Kongo mengi yale, una magari, yani una vitu ya thamani kubwa sana kuliko hivi hapa. Ile ilikuwa imekaaje ile? Ni kwamba ulikuwa unaongea tu kwa sababu ya kuongea au mambo yako serious kweli?
No, kama mtu anaongea kitu, c'est-à-dire kile kitu kio nake uhakika, c'est sûr et certain que mambo niko naongea iko réel na iko na mapreuve ambayo iko valable mbele ya batu.
Okay. Okay.
Pour la première fois kwanza mimi nashukuru kupita na moyo entrevue leo hapa hivi. Mimi naitwa Prof Dickson. Ya mimi ni star. Mais nakuwa tu hapa na offre d'emploi, nafasi za kazi.
Okay.
Hii offre hii inatoshea kwa wasanii wote wa hapa hivi tunajikuta na hapo Tanzania na wale ambao wanatoka Kongo ambao weko humu sa vile Petit Bellamy na ye kwanza ninge eko sanse sana akuye ku hiyo offre, sababu ni offre ya pikipiki mimi natosha juu gisi mnavyonijua mimi ndio star tajiri parmi ba star bote.
Okay. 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 Yeah.
Mimi natosha offre ya pikipiki na nafasi ya kazi ni ya kutumika pendant 3 jours. Yaani ni mtu ambaye atakuwa na ni kunisukulia nini hiyo pikipiki, kuniosha pikipiki. Akifanya siku 3 mimi namupa nini? Namupa hiyo pikipiki na kwa ya kwake, sababu mimi natafuta sasa kuingiza njo ndege jet privé ya njo inatafuta kuingia sasa.
Ah, unataka uingize ndege. Okay.
Pour ce faire, mimi niliona kwanza na hiyo fursa iko sanse sana kwa Bellamy, sababu yeye ni mgeni, inabidi tumsaidie.
Okay. Yeah.
Wewe tumsaidie juu asikose hata usafiri puke ule Petit Bellamy kwanza asikose kuingia kwa hiyo ofa hii. Anatumika kwangu siku hii 3 na anapata pikipiki mpya.
Siku tatu anapata pikipiki. Ni kubwa hiyo.
Unasikia ndugu yangu? Njoo kitu ambacho nimekuia hapa. Na kia pili nilitafuta kusemea kwamba hii ofa benye beko sanse ku hiyo ofa be amba nahitaji sana ni basanii ba hapa Tanzania be tunaishi nabo hapa Tanzania na Petit Bellamy mwanatoka Uvira, Ni Uvira ya
Anasema anatoka Burundi.
si ni c'est un Congolais, si ni Mkongomani.
Yeah.
Kwabo ni wapi?
Uvira.
Ni mtu wa Uvira, ni asisema kama anatoka Burundi, anatoka Uvira. Juu kutoka Uvira hadi hapa hivi inabidi apitie wapi? Apitie Burundi. Donc tutasema anatoka wapi? Uvira.
Okay.
Na yeye kwa sasa surtout namhitaji yeye. Haya nini afanye kazi ya kunyosha pikipiki yangu. Après akifanya siku 3 anapata pikipiki yake ya kutembelea nayo, sababu ni ofa ambayo anatosha wasanii.
Anapata pikipiki yake. Hiyo ofa haijakaa Freemason hiyo, mbona kama ni ofa kubwa? Yaani mtu anaosha pikipiki siku tatu tu alafu anapata pikipiki yake.
Inabidi tuedie wenzetu hao ambao weko bado chini. Star inabidi kwanza ajikute kama ni star, asikose usafiri.
Okay.
Ile mambo ya usafiri wa kununua nunua, nono motari ni bebe nipeleke hapa iko vibaya sana. Na ndio maana nasemea kwa wale bastani bote ba hapa Tanzania tunaishi nabo benye bana mapikipiki bajielewe kama wao ni wastari, na kama batakatala hiyo ofa tutawapeleka ndio walime, sababu hakuna star mwenye anakosaka usafiri. Na ndio maana nilisema hata kwa Petit Bellamy, mimi namuita ni petit sababu c'est mon petit frère, akuye na yeye asikose kuandika barua yake.
Okay.
Hii barua iko 24 heures, donc tunaanza hii saa hii Hadi paka kesho muda wa Isa njo date de kwa d'expiration itamalizika hiyo nini ya hiyo offer ya ambayo nafasi na kazi.
Okay.
Na naombea sana Petit Belami asiko, sababu yeye ni mgeni, inabidi mgeni tumsaidie.
Okay.
Babangu anatoka mbali sana,
Sawa sawa sawa. Kuna watu watakuwa wanajiuliza kwa nini umempoint moja kwa moja Belami na sio wasanii wengine, kwa sababu hapa kuna wasanii wengine wengi ambao hawana kazi, na nimesikia hapo kwa kauli yako umesema kigezo cha mgeni. Unadhani kigezo cha mgeni kinatosha kabisa wewe kumpoint moja kwa moja ahusike kwenye nani, kumpoint moja kwa moja kwamba yeye ndo awe mhanga mkubwa wa kusaidiwa?
sababu kwanza yeye ni mgeni, inabidi tuwasaidie wageni.
Okay.
Mimi ndio mwenyeji. Kama mgeni anakuwa inabidi msaidie, mutafutie kula, kulala. Eske atajua sehemu ambayo wanadhani banakuwa anauzisha samaki, hatajua. Atajua sehemu ambayo wanaingilia kanisa, hatajua. Na ndio maana nasema yeye kwanza yuko na kipawa mbele, sababu yeye ni mgeni, asikose na hiyo ofa. Si anajikuta kwenye hiyo ofa inatokea.
Yes.
Na yeye akuwemo, atapambana na wasanii wengine ambao wako ambao hawana wa usafiri. Na yeye Belami asikosi, Petit Belami asikosi amo na yeye. Inabidi naye akuwemo. Na ndio maana nisema inabidi naye tumupe kipawa mbele, sababu anajikuta wakati wako napokeza watu vitu, inabidi naye apokee na ni mgeni.
Okay. Umesema kwamba unataka kununua ndege. Ni unataka kuacha kuendesha pikipiki. Pikipiki ambayo utampa mtu kama ofa ya siku 3. Baada ya siku 3 ni ile ya kwako ama utamnunulia pikipiki nyingine au utawanunulia pikipiki wote ambao watajitokeza kuja kuosha pikipiki yako?
Wote ambao watajitokeza wana pikipiki zao ni mpya.
Okay.
Kutumika ni siku 3, yani kazi ya kuosha tu pikipiki zangu hizi ambazo zinakuja siku 3 tu, ana realize siku yake 3 anapata mashini.
Okay. Siku 3 peke yake.
Ndio mambo naongea, niko clair devant la caméra, niko clair.
Okay. Yeah, hata sisi tunakusikia pia.
Yeah. Et puis dede, kuna kauli alisema, ila tambia basanii betu ba hapa ke mwanze kujibeba kama vile bastar. Musiwe machawa kila siku. Kama mtu anapita kumedia na mizarau, anatoka mgeni anakuya anakwambia kwamba hapa sioni mtu ami kufanya naye kazi. Kwa nini sasa ndio ujipendekeze? Si bushenzi bule.
Watu wanajipendekeza sana kwa.
Wacha kujipendekeza, yeye bazarau kumedia akasema kwamba aoni mtu ambaye atafanya naye kazi, yeye aende afana ule petit kipofu. Njoo anamuona mtu ambaye mwalimleta. Sasa niliona kuma réseaux sociaux ba star ba umu banaanza deja kuanza kusolliciter na collaboration. Si bujinga bule baba. Mtu anakuzarau devant la caméra, anakuzarau mu public hivi mimi sioni mtu akufanya kazi. Sinabidi na ujibebe kama vile star.
Ya, ni kweli.
Bache uchawa. Ule Belami ni nani? C'est qui? Il est qui? C'est un vaurien vraiment.
Kuna kauli alisema kwamba anataka kununua gari ya 6,000 dala.
Ache bongo, anataki ana hata beskeli. Hii tunaita Kongo bikinga.
Hana hata kitu.
Sa ebo tusidanganyane, asijitie kama ni grande star. Hayakuwa grande star.
Okay.
Hayakuwa grande star. Yeye kwanza kiita muomba sana ni aimbe hii mimbo yake ya tradition hii ya Kibembe ambayo anaimbaka.
Nyimbo za asili.
Asiimbe mambo ya nani ya vitu ambayo iko à la mode. Ule ni star kwa Belami c'est une star kwa traditionnel wa kuimba mimbo ya asili, ile ngoma za asili njo kule kwenye aende.
Okay.
Asijitie kama ni star mkubwa sana kukutana na Innoss'B. Innoss'B c'est qui? Si ni mtu kama na mimi. Alizaliwa na nani Innoss'B? Si alizaliwa na mwanamke kama mwali nizala mimi.
Na mwanamke. Ndio.
Eh? Kwa nini tusijibebe kwanza sisi wenyewe kwanza tujielewe kama tuko watu wazima ambao tunaweza kufanya kitu cha maana? Huyu Belami c'est qui? Lakini anazarau zarau batu, lakini aba bastari benye bayajielewa banaweza tangu solliciter collaboration. Mtu kama anakuzarau muache kwanza, ajue kama importance yako ni nini. Il a quel niveau d'étude? Hein?
Wanasema kwamba anasema kwamba analipia kwa mwezi 1,500,000 Burundi anapoishi.
Papa ache bongo. Belami, Petit Belami, usidanganye batu bongo.
Okay.
Usidanganye batu bongo. Asidanganye batu bongo. Ile ndio kwake kona naongea sur les réseaux sociaux, anapenda donc kujicamoufler devant public baone kama yeye ni mtu ambaye kwa niveau très supérieur. Ni byake bile kwa naongea papa, ni bongo tu ile. Acha balande tu vive abatandike abo bongo abapulize bongo mambo yende. Sio natafuta ni nani? No, nani comment on dit influence. Eh? Anatafuta influence kwa batu. Acha waongee vile vile babangu. Ni byake bile.
Okay.
Oui.
Sawa, twende mbele turudi nyuma. Belami Muka, wewe kwa sasa hivi ulivyomuona, unadhani kweli atarudi Kongo Ama atabaki hapa hapa, kwa sababu pia tushie kumuona mtu kama Jackson alikuja kwa sababu ya kufanya show na tuko naye sasa hivi hapa na kadi kwa Bellamy Muka, tutegemee inatokea hivyo pia.
À mon avis, Petit Bellamy kusana kuikala hapa.
Okay.
Unajua kuna kwaka bale banatumiwa kuma vita ba nani ba éclaireur. Yani anaenda kwanza anaangalia sehemu soda endaki kuatake mbele peke yake.
Okay.
Abawezi kuwa tu na batayo mzima baingie kuvita hapa, banatuma kwanza mtu akuangalia mazingira, wa kuangalia ramani. Anasoma ramani, hapo ndio anabambia mkuye sasa. Anao kusoma ramani.
Yeah.
D'ici là na atakuwa humu na yeye.
Na wenzake wote watakuja.
Muandike mambo. Papa, là je vous assure, source natoka ni hapa.
Yeah.
Hapa awa eza lokola États-Unis d'Amérique.
Okay.
Ni hapa. Atakuya na yeye hapa hivi, mimi nakula pia, mimi silandi bongo. Petit Bellamy nielewe ke akama shaonja 6 hapa Tanzania. Ya sahau kule kwenye eko. D'ici là anakuwa kuangalia njo environnement kuma mazingira iko na atakuikala ji. Sasa anao kusoma watu anao sasa anao kutembea nini? Kwa nini masiko atakuwa anapenda kutembea? Anao kutembea kwa nani? Anakuja njo kusoma environnement.
Amesema amekuja kwa baba yake.
Anakuya kusoma environnement papa, tusilandane bongo. Anakusoma environnement na yeye leo na kesho utamuona, mtakutana naye kule kwa mnakutanaka. So nakufahamu kule.
Kwenye mashow wapi?
Yeah.
Kutana naye kwenye masherehe ya
Uwe na kule si unakuyua kwenye kule kwa wewe ushaelewa kule.
naelewa.
Njoo tutakutana naye.
Okay.
Wewe.
Sawa, kuna wale watu ambao wanamsupport wanaonyesha kujisogeza sana kwake, yani kumuonyesha kama ni amekuwa nani. Unawaambia kitu gani nao?
Naanza kumweba chroniqueur kwanza. Usiko chroniqueur.
Yeah.
Mfanye kazi kama vile ba chroniqueur. Kati ya ndege na kuku utaletea nani chakula? Na kupoze question.
Nasema ndege na kuku, kuku na ndege wote si ndege hao.
Yeah. Hatujakataa kati ya kibombobombo na kuku ambacho kwa nini uletee kuku?
Lazima niletee kuku. Kwa sababu ndo naishi nayo.
Na ndio nashina sababu hata kama usiku mgeni akija unamuchinja.
Nikipata shida kuku na mchinjia.
Sasa ule kibombobombo utamuchinja.
Siwezi, haiwezekani.
Mweba kuonikeka ndio Mungu analetea pouvoir awa ba nouveau venu. Awa tutasema ba comment on peut les sans papier. Bato wanakuya tu n'importe où, mnamupa na pouvoir pale pale mnaanza kumshabikia. Ni nani? Anza kwanza na wako hapa nyumbani. Sababu hapa wako nyumbani ndio watakufanya we kuwa mu niveau iko très supérieur.
Kuwa juu.
Kuacha huyu mtu mgeni, mgeni ni mgeni tu, atakula na ataenda, lakini mtoto wa nyumbani atakusaidia kwa siku yoyote.
Yeah.
Baache kuji maki beba nampandisha sana pouvoir ni mweba chroniqueur. Na ndio maana kuna mizarau Bellamy ni impoli, c'était un impoli, moi je vous le dis franchement.
Okay, yeah.
Il est très impoli. Comment il peut dire n'importe quoi sur les réseaux sociaux? Aza na niveau nini wana? Anajikuta iko grande star mu niveau mu capacité mo gisi ba chroniqueur mnamubeba. Kama ingelifika hapa mnamusabote. Papa Bellamy engelijiona mtu wa ovyo. Sababu alifika mkaenda kujishobokea kwake ke Bellamy anakuwa Bellamy c'est qui? Est-ce que mwa basare bana muzidi Bellamy? Kufanga kunini?
Wapo
Na basare benye bakubwa nikabaona kweli banaanza kufanya naye ma tournage, ma vidéo, non, on fait quoi? On fait la collaboration avec Bellamy. Bellamy moi ni mizarau sur les réseaux sociaux.
Na moja kati ya watu ambao wamesogea sana kwa Bellamy ni Dekireli ambaye ni ndugu yako.
Ule ni ndugu yangu, lakini il y a des fois mtu unajua quelquefois inabidi tujikontrole kwanza si bote. Mu niveau ya majina ule ndugu yangu hawezi kujisogeza kwake. Tusidanganyane, ule ni majinangu.
Lakini tunamuona pale.
Ache hivyo. Ni mtu mkubwa ule Bellamy ni nani mbele yake? Diki anamzidi.
Yeah, of course, yes.
Diki anamzidi, tusidanganyane. Kwa nini nani Diki aenda jibembeleze tena kwa Bellamy na amjiongelee? Bellamy angelikuya hapa hivi anamtafuta sasa Diki, sio Diki kwenda si, wewe ye Bellamy ndio angelifunga hapa nani sangazikaji yake anaenda kumtafuta Diki.
Nyumbani kwake hapo.
Ye bwana wewe ndio mwenye uko hapa sur terrain, nioneshe environnement. Plug iko hapa hivi. Ye ndio Diki ngani sasa muoneshe. Sio ye Diki sasa mtafuta Bellamy. Ni vibaya. Anakosea, ni mimi simuzarau, lakini namuonesha realite. Yeye ni msanii mkubwa, inabidi ajibambe kama vile msanii mkubwa. Sio Bellamy ndio Diki anza sasa mtafuta. Si ni kujishusha. Atafute respect kwanza yake kama vile star. Star ni mtu ambaye ana negligence, ana méfiance. Na ndio maana aliba méfier ku sur les réseaux sociaux. Quelquefois Bellamy na yuko na raison. Alibazarau, akazarau watu bote, lakini mimi hauwezi kunizarau sababu ngana za lushwa. Niko mtu wa Lubumbashi, Petit Bellamy ngana za lushwa nazobisa yo vérité.
Ozoyoka nga naza le choix.
Wewe sio mtu wa porini.
Je te surpasse, mon frère. J'ai fréquenté beaucoup de villes, je te le dis franchement.
Okay.
Zara bale beye monikutana nabo kule mafizi ya bale bakule kwenu, nga naza mulubakasa, nazoyebisa yo vérité.
Mama Uvira kule.
Ozoyoka nga bien. Zara bale beye monakutana nabo. Anaimba muziki kani? Majina Diki ajibambie heshima yake, s'il vous plaît. Asiende kumfuatilia. Yaani asijishoboke tena kwake. Ule dogo alibazarau sana, ileta zarau. Hauwezi nizarau mtu sana mimi.
Okay.
Sababu yeye anaimba kwanza Kibembe. Anaimba muziki kwa tradition. Mimi nga naza chanteur, niko naimba muziki iko international, naimba français au niveau de la Tanzanie.
Well,
Na ba mashabiki yangu wanapokea muziki yangu vizuri. Naimba Lingala yenye abajui, lakini melody na faire paka batu wanvute Ya banavutiwa.
watu wanavutiwa yani.
Njo conseil yangu ile ndugu yangu mweba chroniqueur na Diki amefanya erreur sana. Ule petit Belami ngelenda kujiagenouiller mbele ya Diki ke mkubwa, naomba unioneshe sehemu, sababu Diki ni mkubwa kwa Belami kwa carrière solo yetu ya muziki.
Diki ni mkubwa, Nyagomani ni mkubwa, Folo Bugatti ni mkubwa, wewe ni mkubwa kwa Belami pia, yani wote nyinyi ni wakubwa kwake.
Yani kwanza kwangu ndio asipime.
Kwako ndo asilambe kabisa.
Yani asilambe, anaonyesha kwanza muziki ya français ambayo ashaimba hata ya Lingala, ajui.
Mbona nasikia aishaimba imba nyimbo za Kifaransa?
Mimi siawe kumsikia. Na kama yako d'accord anitafute tupige freestyle ya français. Anitafute, mimi nakwambia. Kama yako d'accord Petit Belami anitafute, tuingie mu studio hata kwa speed kokote ambayo atahitaji.
Fanye battle.
Tupige naye tena, tufinyole français yenyewe ya ndani ama Lingala ya ndani, kama yeye anajikuta anayua nani. Yuko na niveau gani ya masomo?
Wabembe wanakusikia unamtukana stare wao.
Si amtukana na tukana hali yake ambayo anafanya ya ujinga, ya kudharau watu.
Au ni swala unataka akae kwenye mstari mzuri.
Akako anaheshimu watu ambao alikuta musu yako na zarau n'importe qui sur les réseaux sociaux, yeye ana niveau gani? Ana niveau gani ule? Kama ingekuwa na capacité mwa mkubwa ingelimwambia kama ni mzake bakutane kama ni Dar es Salaam, bakutane kama ni Kigoma, wapi tu saa, sio muhimu niveau bakutane hapa hivi. Yeye anajikuta yuko grand star. Kwa nini asimlipie mzee transport ke mzee tukutane sehemu?
Yeah, of course, yes.
Yeah, ça arrive des fois asiko kujishusha importance yake. D'ici là kozala ye pe akozala awa nazoyebisa yo vérité. Awa nde babengaka mutakuya.
Wale mtazamaji wa Public TV, mambo ni mengi sana ya kusema, lakini kikubwa ilikuwa ni ofa na kumshauri ndugu yetu Belami. Hivi nataka tumalize.
Yeah.
Nini ambacho nawaambia watu sasa kuhusiana na ofa? Jambo la mwisho kwenye ofa hiyo ya pikipiki, yani mtu anafanya kwako siku 3 kazi ya kuosha pikipiki yako, anapata chombo yake mpya. Hii tumalizie.
Naanza kwa mgeni.
Yeah.
Ini unaongelea sana kwa mgeni sababu inabidi tuwasaidie wageni rafiki yangu. Mimi siyasema kama watu wataibeba hii mambo kwa vibaya.
Yeah, okay.
Petit Belami, mimi namuita Petit. Petit Belami. Mon petit frère, il y a un quoi, il y a l'offre d'emploi chez moi, c'est Prof Dixon. Veuillez écrire aussi votre lettre de demande d'emploi pendant un jour, la date de respiration. Andike. Kama ataogopa, je vais donner le numéro de WhatsApp, numéro ambao atani rejoindre 076 58 71 15. Je répète encore, 076 58 71 15. Petit Belami andike.
Bana, ofa ya mgeni hiyo umeipata, na mimi sidhani kama kile kifurushi cha moto kwanza ndio hichi hapa ambacho nimekuambia kwamba ni cha moto kabisa.
Ni cha moto baelewe papa.
Cha moto, kifurushi cha moto, yani full package. Ofa ya mgeni ni umepewa masaa 24, si ndio? Masaa 20.
Yani kubastari bote bale ambao habana ma uwe, kubastari bote ambao bale habana ma transport baandike, lakini kwa mgeni sana iko na hiyo kipaumbele sikio unapea.
Yeah. Na kila kipaumbele. Okay?
Kwa sababu ni mgeni papa, il faut kumsupporter, il faut kumsaidia. Saa zingine hata yebo yebo yake ishachanika, inabidi tumsaidie hata kwa hiyo ofa. S'il vous plaît, huyu ni mgeni papa, tusidanganyane. Mgeni ni mgeni. Sasa mimi nalanda bo, saa zingine anakosa hata sabuni.
Inawezekana tujue.
Papa, mgeni ni mgeni, fasi ambayo yafikaka kama unafika kwa mgeni, na ndio maana namwambia usisikie aibu papa. Petit Belami andika, na wale basari wote wananisikia ambao bana usafiri muandike. Ni siku tu moya ndio date d'expiration. Ndio ita expire.
Expire.
Ndio hiyo nini offer yangu. Unatumika siku 3 unapata pikipiki mpya ambayo wewe mwenyewe utafungula pale mu box.
Mpya.
Mpya papa. Tunyu.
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 Itakuwa ni ipi hiyo? Zile au itakuwa ni zile za kama ya kwako bike ile ya umeme?
Papa, hiyo Ferrari.
Ah, Ferrari.
Yeah.
Okay.
Kuna pikipiki za Ferrari.
Naelewa.
Yaani kama unasikia Ferrari, yaani ni ile ya show, makelele sana, yani inatembea la nyauleri.
Very, very expensive.
Yeah, yani ile ya taratibu itakuwa kama vile ya kwangu. Sasa Ferrari nayo.
Okay.
Yeah, ndio hiyo. Surtout narudilia tena. Petit Belami, sama yebo yebo isha kukatika. Sama unakosa hata sabuni, off hiyo hapa hivi ndugu yangu. Siku za mimi nakuonyesha vérité. Toute vérité n'est pas bonne à dire, mais la vérité blesse. Ce n'est pas la faute à celui qui l'a dit, mais c'est la faute à la vérité. A connaît pas demander, il n'y a rien à dire, c'est l'homme qui a peur. Unasikia petit? Ngana za lushua. Oyebi nga bien ngana za lushua, offre hiyo hapa petit. Andika surtout kwa wewe mgeni, sababu inabidi tumsaidie. Narudia tena, tumsaidie. Tusaidie wageni.
Bila shaka atakuwa ashaelewa.
Ashaelewa papa.
Kama ana masikio ya kusikia imesema.
Asikie na andike, andike, andike. Numero narudilia tena 076 58 71 11 5, 076 58 71 11 5 à la fin. Prof Dickson ndio yangu ya WhatsApp, aandike, aniandike hata testo, aandike barua vizuri, atie na CV yake.
Mashabiki hapo watakutukana sana, mashabiki wake. Umetoa na namba kabisa.
Watanichamba
Wanakufuata kutumia sauti ndefu sana. Mtukanaje msanii wetu?
papa, mimi sikatali wachambe wasichamba, lakini nasema ukweli ndio ukweli huyu. La vérité blesse. Ce n'est pas la faute à la vérité, mais et ce n'est pas la faute à celui qui l'a dit, mais c'est la faute à la vérité. Et toute vérité n'est pas bonne à dire. Moi aussi, Dickson, je vais aussi de l'approuver. À connaît pas à demander, il n'y a rien à dire, c'est l'homme qui a peur. Kama ukiwa na boka hautatoboa.
Okay.
Petit Belami, ofa ya pikipiki iko hapa. Ana transport, inabidi tumsaidie huyu. Atenda nayo, atatia hata msangazikaji wakati atarudi, inaenda kumsaidia kule.
Inaenda kusaidia.
Ya atatia hata msangazikaji papa.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.